Mwanaume kamili usijipate katika upumbavu wa kunyamaza, the silent treatment. Let me tell you, silent treatment is not a character of a real man. Silent treatment is not the character of a real man. Mwanaume kamili ni ukiona kwa nyumba kuna tingika, kuna ka temperature, unampatia time kidogo tu, a few hours. Anafurafura furafura, kishamaliza kufura naambia we mama nani? Hebu kaa hapo chini. Kaka hapo chini. Ulikuwa unasema shida ni nini? Atuliongelesha sikusikiza? Okay, sawa sawa. Kwa hivyo unataka aje? Haya, hivyo uko sawa? Haya basi. Asante sana. Haya, tuendelee na maisha. Harakisha mambo. Hii mambo ya ati mnakaa mnafuriana na nyinyi wanawake ni mko na hiyo tabia ati ukifura so ndoa itaendelea. We ni kubeba ma anxiety, unabebesha watu temperature kwa nyumba mzima mpaka watoto. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya. As a grown up you should learn to solve issues. Let me tell you, hii mambo tunasikianga ati watu wanakaa kwa ndoa ati mnalala kitanda moja muongeleshane. I'm telling you, hiyo ni kazi ya shetani. Hiyo si kazi ya binadamu. Hiyo ni kazi ya shetani. Hiyo ni kazi ya shetani. Sababu hata shetani mwenyewe ange apologize. Saa hii shetani hatungekuwa na mambo ya jehanamu, hatungekuwa tunakufa. If only the devil apologize. Kwa hivyo tabia kunyamazana kwa ndoa ni tabia kishetani, sababu shetani alichagua kunyamaza na ndo akatupwa nje. Shetani angesema tu sorry, Mungu angemaliza mambo kitambo. Your attitude cannot control how a marriage should run. Your moods, your emotions. Na muache kuweka wanaume pressure. Ati wewe ukikasirika, ati lazima pia mwanaume wako akasirike na wewe. Wewe ukikasirika vitu hazisongi kwa nyumba, that is stupidity. And I'm telling you, hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi, naenda kuambia kwa uso yako. Hiyo ni upuzi.